Wale wazee walipokuja wakakuta yale madhabahu zao zimeanguka na wamekuta madhabahu ya Mungu imejengwa. Haleluya. Nataka nizungumze na mtu ambaye anayevunja madhabahu lakini hataki kujenga madhabahu ya Mungu. Madhabahu yale yalipoangushwa, wale wazee walikuja wakaomba maombi yao ili yale madhabahu ya Baali na Ashera itete na Gideon. Lakini ikakuta Gideon ako na madhabahu ya Mungu. Haleluya. Hapo utaendelea kwenda kujisomea. Sasa kama unavuja madhabahu, lazima uwe na madhabahu ya Mungu yanayokutetea. Kama unavunja madhabahu, lazima ukuwe na nabii ambaye anayejulikana na Mungu. Haleluya. Aliye na sauti ya Mungu, ambaye ni nabii wa Mungu, ambaye ako na madhabahu ya Mungu, Mungu anayekubali kushuka pale na kufanya kazi. Ndio unaonaga mimi wanaelezaga nyinyi kila siku. Maana watu wengi wamezoea kuombewa maombi zile za nyumbani, za ndani ya nyumba. Na si kwamba ati hiyo huduma imeanzia hapo. Huyo mama amepigana na Bwana, Bwana akatoroka, akaenda, akabaki sasa yeye ndio nabii hapo ndani ya nyumba. Wewe unafikiri ukitabiriwa hata hiyo kwa hiyo nyumba, wewe unafikiri utapata nini? Kwanza ukishaombewa, wewe naye utakuwa mansoli kama yeye. Sasa mimi ndio wanaulizaga watu. Wanakuta mtu keti kama hii ni ya blue ama ni inaitwaje? Purple. Imezeeka hata hawezi kujua kama ilikuwa ni purple, ilivunjika mwa miguu ikafungwa na nini na hemu ile ya maua ya kamisi ya wamama. Ketu na keti kingi stokivu. Na ndio unaambiwa hata hapo ndio unamngojea Bwana utapata baraka. Ende mimi hata sasa ndio raha yenu mwende. Ha? Na kupewa punishment, ukuja na maji lita 5 na chumvi pakiti 2, kila mahali ukienda unaleta. Na ingine ukifika nyumbani uoge nayo. Na mwingine alikuja hapa, mimi nikamuuliza, "Hey dada, kwani unatoka toka ngozi?" Nenda kwa nabii mwingine. Niambia kuna anti wangu ananiroga hata nikapewa chumvi. Narudisha turn to center. Turn to center tu unatoka ngozi na mwenyewe kama burukenge. Wewe si ndio mjinga? Tafuta neno, vunja madhabahu. Wache sarakasi. Kivunja madhabahu, mimi wanaelezaka kitu moja. Si kwamba wachawi wako, wachawi wako. Bwana siwe sana. Tena sana. Lakini dawa ya mchawi lazima ujue neno la Mungu. Haleluya. Nakumbuka siku ile tuliendaga huko. Nilifika tu nikamwambia yule yule alikuwa karibu ananinukia. Mimi nikiwa na mchawi karibu nanukia huyu ni mchawi. Niliendaga mahali na chomba nikamwambia, naona pale nilikuwa nimesimama hivi, huyu mwenye nini ya blue ni wale wale. Ile kaunda ya blue ndio yule yule. Na yeye alistuka, manake aliniangalia hivi, kaona marudi nyuma.
Ile maroho yake ilimwambia, mwambia hapa ni hatari. Bwana Yesu sana. Sasa wewe kitu cha muhimu, ingiza neno la Mungu kwa moyo, kaa na imani, simama, vunja madhabahu. Mungu akuweke imani, uwe mtu wa imani, usiwe mtu wa kushindana. Utatembea na Mungu. Bwana anasema kwamba alitembea na Gideon. Kwa hivyo Gideon alikuwa ni mwanadamu. Kama Gideon alitumiwa malaika, hata wewe utatembea na malaika. Bwana asifiwe sana. Atakuwa akikupigania kwa maadui yote. Na Bwana atubariki.